Hilo ni jambo lingine, lakini inapatikanaje ndio kitu ambacho unaweza ukaona kwamba kuna matumaini ya kupata matokeo mazuri kwenye michezo inayokuja. Lakini unaona sasa hivi timu iko na pressure kubwa na kila mchezaji anacheza kwa namna yeye anavyoona inawezekana kuleta matokeo, si tena kama timu inawezaje kutafuta matokeo na kuyapata.
Ndipo ambapo sasa hivi walipo.
Ndio walipofikia sasa hivi.
Okay, Farahani, wewe unafikiri Simba kinachowagharimu sasa hivi ni nini?
Ni unajua Lwambano, mimi kwanza sitaki kuamini kwamba Simba wana hali hiyo mbaya kama ambavyo watu wengi wanaifikiria. Mimi sioni kwanza kinachowagharimu kama timu yenyewe, sioni ambacho kinachowagharimu kwa sababu Lwambano msimu uliopita game mbili za mwanzo walipoteza wakapata sare, si ndio? Walikuwa na matokeo mabovu misimu miwili nyuma kuliko msimu huu, msimu ambao hajapoteza alama zote tatu. Kwa hiyo automatically ni kwamba si kwamba hawa Simba wako vibaya sana, ila kinachowagharimu mimi kwangu, jana nilisema sehemu kwamba ni management. Management kwa sababu kwamba viongozi wamekuwa wakitoka sana front Lwambano, wamekuwa wakizungumza sana, wakizungumza mengi sana kuhusiana na ubora wa timu. Automatically mashabiki wanaamini kile ambacho viongozi wanakizungumza. Kwa hiyo hii ndio inakuja kutengeneza pressure ya moja kwa moja kwenye timu. Yaani kiongozi ameitengeneza pressure kwa mashabiki. Mashabiki wanaipa pressure timu na kiongozi naye atakuwa na pressure kwa nini timu haipati matokeo. Kwa hiyo waathirika wa moja kwa moja ni benchi la ufundi na wachezaji. Simba ni ile ile misimu minne nyuma ya kwamba mwanzoni wanaanza katika gia ya chini sana. Lakini sasa hivi misimu ile mitatu nyuma, minne nyuma hakukuwa na pressure kama ambavyo ipo sasa hivi, kutokana na kwamba matamko yamekuwa mengi sana ambayo moja kwa moja yanaiathiri timu moja kwa moja. Kinachofanyika sasa hivi Lwambano ni kama Yanga misimu miwili nyuma pia matamko yalikuwa mengi. Yaani mara isipochukua timu bingwa niulizwe mimi, matamko yalikuwa mengi ambayo yalikuwa yanapeleka pressure moja kwa moja. Kwa hiyo to me naona tu ni pressure ambayo imetengenezwa. Kikosi akina madhaifu makubwa sana, wachezaji ni bora, wameondoka wachezaji wawili. Kwa hiyo to me naona tu ni pressure ambayo katika engo ya management ambayo ipo kwa mashabiki ambayo inaiathiri timu sasa moja kwa moja. Yaani mchezaji anaingia akitaka kwamba okay, ngoja nifanye kitu, kutokana na kwamba kuna pressure kubwa ambayo mashabiki wanaipiga. Hata benchi la ufundi Lwambano naona jana wachezaji wenyewe nao ile pressure wameanza kuifeel. Erasto Nyoni anasimama, vikundi vimekuwa vingi, wanazungumzia mchezo. Kwa hiyo ile authority imeondoka kutokana na pressure ambayo imetengenezwa. Lakini to me timu sio mbovu.
Okay, tunaweza tukasema kwamba au tukafikiri Simba walitengeneza utofauti mkubwa sana timu nyingi za hapa.
Yeah.
Zile zilizokopo chini zimewafuata Simba walipo au Simba kaaja huku alikokopo wenzake alikowaacha?
Yaani kwamba timu nyingi sasa zimefuata na kupanda daraja la ambalo Simba walikuwepo, kwa maana kimbinu na kiubora pia wa mchezaji mmoja mmoja. Unaona kila timu ilikuwa inajaribu kufanya kile ambacho inaweza kukompiti na Simba ambao imeonekana miaka minne ikiwa inatawala soka la ndani. Kwa hiyo sasa baada ya zile timu zote kujaribu kuimarisha mabenchi ya ufundi, kujaribu kusajili wachezaji ambao wanaweza wakakompiti, unaona shida ilivyo. Angalia jana Coast hawachezi tu, lakini unaona wanacheza wakiwa na mpango wamekuja nao. Kitu ambacho wakati wanawafunga 7-8 hakuwa unaona Coast wakicheza namna hiyo. Kwa hiyo sio kwamba Simba wamerudi chini, isipokuwa timu nyingi sasa zimestretch na kujaribu
Zimesogea kutafuta quality ya wachezaji wa kiwango kama walichokuwa nacho wao, kwa hiyo wamesogea kule walikokuwepo.
kabisa na kimbinu pia timu zimeimarika, kwa maana kwamba timu zinafanya kazi kwenye mazoezi na kufika kwenye mechi zinakuja kujaribu kupambana kama timu, sio tena mchezaji mmoja mmoja. Coast mechi ya jana ukiwaona unaona kabisa ni mpango wa mwalimu kuanzia kwenye mazoezi, na hicho kimewasaidia kuweza kuni. Kwa hiyo Simba, simaanishi kwamba Simba wameshuka, isipokuwa wale watu wamejaribu kupanda ngazi moja kuwasogelea.
Yaani aliye juu mfuate huko huko, usimsubiri chini.
Wamewasogelea. Kwa hiyo sasa na wamewasogelea wakiwakuta na wao wana mambo mengi ambayo hayawaendei vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku mnaonekana ni kama watu wameshuka kiwango, lakini nadhani Boko ni yule yule, kina Shomari ni wale wale. Kikubwa ni kwamba wengine nao wako wapi sasa hivi?
Ila mimi Lwambano Mimi naweza nikawa tofauti kidogo. Mimi sitaki kuamini kwamba timu zimefika pale ambapo Simba alipo. Yaani hakuna timu nchi ambayo imefika ambapo Simba alipo. Ni mapema sana. Game 4, game ya 5 haiwezi kutuonesha picha halisi ya ligi yetu, picha halisi ya timu zetu, kwa sababu game 4, game 5, game 6 to me ni zone of comfort zone. Kila mtu anaonesha kile ambacho amekuwa nacho, na imekuwa hivyo kwa misimu minne mitatu nyuma. Nachokiona hivi sasa ni kwamba timu zina ile morali kubwa, yani wana morali ambayo zinawapa matokeo, na imekuwa hivyo. Sasa kuona walikofika walipo Simba, that means kwamba kwanza itakiwa tuanze kwenye michuano ya club, michuano ya Afrika. Itakiwa tuione Yanga, itakiwa tuione Azam, si ndio? Hapo ndipo ambapo tunajadili kwamba hawa wamesogea. Azam yuko nje, Yanga yuko nje, Simba yuko shirikisho, biashara tunasubiri. Na imekuwa hivyo kwa misimu mitatu nyuma kwamba Simba anakuwepo yeye katika klabu bingwa. Hii ni eneo la kwanza. Eneo la pili, ukiwajaji hawa katika statistics kwenye namba kwa misimu mitatu nyuma, Simba amekuwa akipata matokeo mabovu zaidi kuliko haya sasa hivi. Ana alama 8 kama sikosei, yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo to me naona sasa hivi ni comfort zone, lakini kuanzia game ya 8, game ya 9 tutaanza kuona rangi halisi ya kila timu. Sasa hivi ukitazama duniani kote, Real Sociedad anaongoza msimamo La Liga, si ndio? Yaani sasa hivi imekuwa hivyo kwamba kila mtu yuko comfort kufanya. Kwa hiyo tutahitaji muda kuona hasa katikati mwa msimu ama raundi ya pili ndio tutaiona picha halisi ya ligi yetu.
Okay, kukamia mechi unaweza kuwa ni mpango na mkakati wa timu kuelekea kwenye mechi,
Yani kwa sababu mechi kadi inavyokuwa na uzito, haihitaji wala ushawishi. Yaani unajua Alex
ile kung'ata meno leo hapa, afe kipa afe beki, mguu wa shingo mguu wa roho hapa, yani ya hea ile inaweza kawa ni mikakati na ni mbinu ya timu kutafuta matokeo ya ushindi.
yani kwa mwalimu hapati kazi ngumu. Kwa mfano wewe Alex, labda mimi ndo mwalimu wa Coast, tunakwenda kucheza na Simba, tunakwenda kucheza na Yanga, tunakwenda kucheza na Azam. Sina kazi ngumu ya kumtengeneza mtu kisaikolojia kuleta ile determination ndani ya mchezo. Kwa hiyo ukisema kila mchezaji au kila binadamu siku ambayo anahisi anaweza akajitangaza ndio siku ambayo naye anajiandaa kuweza kujitangaza. Kwa hiyo ni ukiwa unacheza Simba, unacheza Yanga, unacheza Azam, hakuna mechi ambayo itakuwa ni nyepesi. Hata ukikutana na timu ambayo inawezekana kila timu inaifunga, lakini ukija wewe kama na wewe hautafanya kazi kwa 100% au 120 kama wao wanavyofanya, ile quality yako sasa ikuongoze kuweza kupata matokeo, unaweza ukapata matokeo ya kushangaza. Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo la kulaumu timu zikiwa zinacheza na Yanga na Simba na Azam kwa nguvu. Miaka yote imekuwa ni hivyo, lakini sasa inatakiwa wachezaji wa Yanga, wa Simba na Azam nao kuongeza uwajibikaji, kwa sababu kiquality wengi wanawazidi, lakini uwajibikaji ukiwa mdogo mnafika mnakuwa level moja.
Jana tumeshuhudia red card mbili.
Yeah.
Mchezaji mmoja wa Simba, mchezaji mmoja wa Coast. Tunaweza tukazungumza, ukizitazama zile red card ni bado unaweza kusema ni makosa mepesi ya kizembe au sijui kukosa uzoefu. Yale ndio yanatokana na athari ya nini, kupania mechi au yametokana tuna kichwa kuvuruga, yani gari kichwa kishawaka.
Ya, nadhani kwenye physical kuna kipengele cha mental fitness. Sasa mental inapimwaje? Inapimwa unawezaje kuzimiliki emotions zako ndani ya kiwanja. Kama uwezi, kwa mfano nikitoa kwa kadi ambayo alipata Enoch, ile ni ameshindwa kuzimiliki emotions zake kwa sababu tukio lilishaisha na filimbi imeshapulizwa na ikaashiriwa mpira upigwe. Kwa hiyo yeye sasa baada ya ile bugudha ndio imeshindwa emotions. Yule wa Coast alipata kadi kwa sababu alikuwa anataka sana matokeo ambayo tayari alikuwa yako kwa upande wao. Kwa hiyo alichokuwa anafanya ni kujaribu kupoteza muda, kitu ambacho ni kadi ya njano na mwamuzi amefanya vile ambavyo amefanya. Yeye nadhani ni kwenye yale kuhitaji sana yale matokeo, na alikuwa anahisi kwamba hapa mpira ulipowekwa sio penyewe, lakini ni afadhali angeushika akamuonesha refari ulipotokea kuliko mtu anakuja kupiga alafu wewe unautoa lile eneo ambalo lilikuwa linatakiwa kupigwa.
Wala uwekwe hapa unautoa lile eneo.
Kwa hiyo nadhani ni kadi ambazo Moja ilikuwa ni kwa ajili ya kushindwa kumiliki sasa zile emotions zinazotokea, na ni sehemu ya kipengele cha physical ambacho ni mental fitness.
Kwa Kiemba, nikikupa ushauri saizi, ndo umeitwa pale kama mtaalamu, ndo wachezaji wote wa Simba wamekaa pale, benchi lao la ufundi, nini ambacho kwa kipindi hiki unaweza ukawashauri?
Kwanza ni kuwarudishia imani ambayo inawezekana imeanza kupotea, kwamba wao bado ni wachezaji bora na wanaweza wakafanya kitu kikubwa kama ambacho kimekuwa kikifanyika au zaidi kama ambacho kimekuwa kikifanyika. Kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi ni kubaki kwenye mpango wa timu. Sasa hivi Simba wanaingia kiwanjani, hakuna mpango wa timu, wanaovuruga dakika 5 10 wamesha achana nao, kwa sababu wanajihisi kwamba kila mtu anaweza kutafuta matokeo. Ni kwamba mpira wa miguu sio tennis. Kwa hiyo ukizungumza nao ni kuwaelezea kwamba wewe peke yako huwezi kufanya kitu. Yaani sisi wengine wote 10 watoke kiwanjani, wewe ufanye, huwezi. Kwa hiyo tunafanya kama timu na tunaweza kufanya, na haijalishi ni muda gani, ila sisi tuwe na tunaamini kwamba mechi tutakwenda kushinda, haijalishi ni muda gani ambao tutapata magoli. Kwa sababu kadri muda unavyokwenda unaona kabisa sasa wanazidi kupotea. Kwa hiyo kubwa kwa ni kuwarudishia imani yao kwamba wao wameshaanza kutoka na ile imani kwamba sasa hivi timu haiko vizuri, wao wenyewe hawako vizuri, hivi tuna nini? Ni kuambia bana, nyewe mnaweza na tunaweza tukacheza vizuri. Kikubwa kila mmoja sasa kufocus na kujaribu kufuata utaratibu ambao timu unaweka.
Okay, labda maisha waliokuwa wanaishi misimu minne iliyopita yana utofauti na maisha ya sasa?
Mimi sitaki kuamini kwa sababu naamini Simba ni taasisi. Sitaki kuamini kwamba maisha yanaweza kuwa tofauti kwa sasa hivi tofauti na ambavyo yalikuwa kwenye misimu miwili mitatu. Nadhani ni nyakati. Mimi ninachoamini ni kwamba wapinzani wamejaribu kupandisha soksi zao, kwa sababu kinachohukumu Simba sasa hivi ni namna ambavyo Yanga wanapata matokeo na wanayapata wakiwa comfortable kabisa. Kwa hiyo ndio kile ambacho kila mtu angalia, mtu aliyetoka kuangalia mechi Jumamosi anakuja kuangalia mechi Jumapili akiwa na picha ya Jumamosi. Anachokiona Jumapili chochote hata kama ni kizuri, lakini akijafika level ile lazima atatoka akisema sasa hivi hakuna kitu, na hiyo inaenda inatembea inawafikia na wachezaji. Kwa hiyo mimi nadhani wapinzani ndio ambao wanaleta hii hali ya wachezaji kupoteza confidence. Benchi nalo linaonekana bado inawezekana limepewa kazi mapema na.